Jioni ya leo nataka niseme na wewe juu ya kukua mwana wa Mungu. Tunakuweje wana wa Mungu? How do we become a child of God? Tunafanyika namna gani? There is a way to become. Before you obtain an identity, there is a way. There is a way to become a child of God. Kila kitu kina formula. Uvuvi uko na formula. Ujenzi uko na formula. Hata katika ufalme, ili mtu afanyike mwana wa Mungu kuna formula. Once you miss in the formula, you will be there, lakini identity yako itakuwa ni ya uongo. Wako watu ambao wanajiita majina yasiyokuwa yao. Wako watu ambao wanajipa position ambayo sio zao because they missed in the formula. Katika hesabu ya darasani, ukikosea formula hautapata the right answer. Kwa hivyo the formula is very important. The formula. Mtu anaweza akawa rais wa nchi, lakini the legal way of becoming a president in a country is through election. Lakini nataka ujue ya kwamba kuna wengine huwa marais si kwa election but by war, by coup. Anapanga mapinduzi na anakuwa rais, lakini hiyo sio formula halali ya kuwa rais wa nchi. Ukitaka kuwa rais wa nchi lazima upigiwe kura, dunia itakutambua. Lakini ukipindua mwenzako ndio umekuwa rais, lakini kwa njia isiyo halali. Kwa hiyo waweza ukajiita mtumishi lakini kwa njia isiyo halali. Waweza ukajihesabu kuwa mwana wa Mungu lakini kwa njia ambayo isiyo halali. Kama hautapitia kwa formula, you are messed up. Yesu akasema ya kwamba lazima tupitie kwa lango, apitiaye na dirisha ni mwivi na mnyang'anyi. Wapo watu ambao wamejiita majina lakini kwa njia ya wizi na usio halali. There is a way to become a child of God. Na leo nakupatia hiyo formula, the way to become. Number one, fungua Yohana 3 mstari wa 3 mpaka 6. Nisomee msomi. Yohana 3 mstari wa 3 mpaka 6.
Nasema Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Yesu akajibu. Haleluya. Hayo ni maneno Yesu anaongea na Nicodemus. Nicodemus alikuwa mmoja wa Mafarisayo. Sit down. Alikuwa mmoja wa Mafarisayo. Alikuwa mtu ambaye alijua dini yake sawasawa. Alikuwa mtu ambaye kiongozi katika hekalu, lakini alikuwa hajajua kweli. Alikuwa hajasimama katika kweli. Pana tofauti ya wokovu na dini. Kuna watu wameingia ndani ya dini ya Wakristo lakini hawajaokoka. Nicodemus alikuwa mmoja wao. Alikuwa akiongoza ndani ya sinagogi lakini hakujua. Yesu akamjibu, amin amin nakuambia, hakuna mtu anayeweza kuona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili. Nicodemus alikuwa akimobserve Yesu kwa mbali, akihofia wenzake wasimtenge katika sinagogi, kwa sababu Mafarisayo walimtangaza Yesu kuwa ni mtu mbaya, anafanya kazi Roho ya mashetani. Lakini Nicodemus katika angalia yake akachunguza na akajua ya kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu, na alilokuwa akilisema Yesu lilikuwa la kweli. Maandiko yanasema ya kwamba akamfuata kisiri, akamuulize, akamwambia, hivi inawezekanaje? Yesu akamjibu maneno haya. Wapendwa, njia ya kwanza ya kufanyika mwana wa Mungu sio njia ya kuingia kanisani, sio kuimba, sio kushika Bible. Njia ya kufanyika mwana wa Mungu ya kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Wapo watu ambao walijikuta hekaluni kwa sababu ya wazazi wao, kwa sababu ya marafiki zao, kwa sababu walijikuta pale, lakini hawajazaliwa mara ya pili. The main formula ya kufanyika mwana wa Mungu ni kuzaliwa mara ya pili. Baba yako na mama yako walikuzaa katika mwili, lakini Yesu Kristo Mungu mwenyewe kupitia kwa neno ni akuzae mara ya pili. Akishakuzaa mara ya pili, unafanyika mwana. Unaitwa mtoto wa Mathayo kwa sababu Mathayo alikutoa kwa viuno vyake kupitia kwa mbegu iharibikayo. Naye Bwana akikuzaa katika neno unafanyika mwana wa Mungu. Endelea. Wacha tuangalie screen. Enda basi nyingine. Hiyo ndio siri. Tunakuta leo tuna watu wadhaifu katika hekalu, kwa sababu unapomkiri Yesu unaingia kwa agano lake. Nikodemo akauliza, awezaje mtu kuzaliwa wakati akiwa mzee? Hakika hawezi kuingia mara ya pili kwenye tumbo la mama yake ili azaliwe. It is true biologically, katika kibinadamu haiwezekani uingie ndani ya tumbo ya mama yake. Ndio maana Nicodemus alikuwa ana confirm ya kwamba hii kuzaliwa mara ya pili sio katika mwili, ni katika roho. Ni katika roho. Nipe basi nyingine. Yesu akamwambia, amin, amin nakwambia, hakuna mtu yeyote anayeweza kuingia ufalme wa Mungu kama hajazaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa hivyo kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Yesu alikuwa anaashiria ubatizo ambao ndio ishara ya kumpokea na kumumiliki afanyike sehemu ya maisha yako. Mtu akishazaliwa mara ya pili anabatizwa kwa maji. Ubatizo wa maji unamaanisha kuzifia dhambi. Wakati wanakuzamisha katika maji mengi, unazama mwili mzima, inaashiria kufa pamoja na Kristo, ukaingia kaburini pamoja naye na ukawacha yote kule ndani. Ukitolewa, unatolewa ukiwa umetakasika, unatolewa ukiwa uko msafi. Na kuzaliwa kwa Roho ni kumpokea Roho yule Mtakatifu, ni kubatizwa katika uwezo utendao kazi si kwa nguvu ya kibinadamu, ila ni kwa nguvu ya mbingu. Kuna vile Bwana anafanya kazi tofauti na vile wanadamu wanafanya kazi. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili, hatua ile inatokea kwako, unasamehewa dhambi, unaoshwa dhambi, unatakaswa dhambi.
Your conscience. Wanashughulikia dhamiri yako, amini mawazo yako inakuwa registered kwa akili yako kwamba mimi ni kiumbe kipya. Unapooshwa dhambi, Bwana anakuondolea hatia. Hata wale wanaokuona na hatia nje wataona alama ya Kristo juu yako. Ndio maana ya kuoshwa. Unatakaswa kwa sababu dhamiri yako inabadilishwa. Kwa hiyo kuna watu watatu ndani yako wanafanyiwa kazi: akili kwa kusamehewa, haleluya, maisha yako kwa kuoshwa, na dhamiri yako kwa kutakaswa. Na ndio maana ukishakiri, ukishaokoka, hofu inakuondoka. Ujasiri wa kumkiri Kristo unaingia ndani yako. Ujasiri wa kusema Yesu ni Bwana unaingia ndani yako. Maisha yako yanakuwa na uhakika. Hautembei ukibahatisha. Wapendwa, sitembei nikibahatisha. Nimeokoka bila shaka yoyote. Ninatembea nikimuona Bwana bila wasiwasi. Nina ujasiri wa kumkiri Yesu. I am confident. Kwa sababu naijua ile kazi iliyofanywa, inayofanywa, itakayofanywa ndani yangu. Praise the Lord. Praise the Lord. Mtu asipozaliwa mara ya pili. Kwa hivyo kama uko kanisani haujawahi kupigishwa magoti ukainua mikono yako na ukasema, Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi na leo nimekubali kuacha dhambi na kufuata Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu, ninamkana shetani. Kama haujaombewa hilo ombi, haujaokoka hata kama unahubiri, haujaokoka hata kama unaimba, haujaokoka hata kama unaombea wengine, haujaokoka. Kwa sababu ombi hilo linatusababisha tulivunje agano. Ni ombi la agano. Watu wengi wanafikiria ni ombi la kawaida, lakini lile ni ombi la agano. Namkana shetani, namkubali Yesu, ninaoana na Yesu, ninavunja ndoa yangu na ibilisi. Ni ombi la agano. Siku moja mhubiri akaanza kuhubiri kwa kiburi, akasema imeandikwa wapi kwa Biblia tuwaongoze watu kwa maombi hayo? Mtu akishaamini kwa moyo imetosha. Hapana. Biblia inasema ya kwamba ukiamini kwa moyo na ukiri, ukiamini utapata haki, lakini ukikiri utapata wokovu. Kwa hivyo kabla haujakiri hauna wokovu. Umeamini, haki utapata, utatetewa kwa matatizo, lakini wokovu haujaupokea. Lazima uinue mikono umwambie Jehova, ninamkana shetani. I am divorcing this man the devil. I am getting. Ndio maana maandiko yanasema sisi ni mabibi harusi, tumechumbiwa na Yesu, tunamngojea Bwana Yesu atakuja kutuoa, atuondoe hapa duniani, atupeleke kwa baba yake. Kwa maana mtu akiolewa anatolewa kwao, anapelekwa kwa ile boma nyingine. He becomes a member of the other family. Kwa hivyo ombi hilo ndilo linathibitisha wokovu. Mtu mwenye hajaokoka hawezi muona Mungu. Yesu alimwambia Nikodemo, amin amin, aliapa. Yesu aliapa. It is so serious to the extent it is causing Jesus to swear. Swear. And because he cannot swear by any other name, he is the great, he swears by his own name. Amin, amin, nakuambia. Amin, si maneno ya mwanadamu, ni maneno ya Yesu Kristo. Anaapa, anasema hakika, amin, amin, nakuambia Nikodemo, kama hautazaliwa mara ya pili Hataweza kuingia ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Point number 1. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nipatie Warumi 3:23. Warumi 3:23. Haya maneno yazingatie sana. Yazingatie sana. Ni makubwa. Warumi 3:23. Nisomee kama mtu wa screen anachelewa. Kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Neno la Bwana linathibitisha asili ya mwanadamu. Maandiko yanasema kwamba wanadamu wote, hata kama umezaliwa na askofu, hata kama mama yako ni reverend, hata kama baba yako ni archbishop, ulizaliwa katika dhambi. Maandiko yanasema kwamba wote wametenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio maana lazima waokoke. Hata kama ulizaliwa kwa madhabahu, mama yako alikuja akiwa pregnant, labor pains, kabla pastor aombe aseme amen, ukachomoka chugulu hapa kwa madhabahu, bado umezaliwa na dhambi. Lazima utamke kwa kinywa chako, umkiri Yesu. The place of your being born does not matter. Hata kama watu walifunga makanisa wakaombea mama yako ajifungue wewe, wakati lazima ufike kwa ufahamu wako, kwa maamuzi yako, uamue kuingia katika covenant with Jesus. Covenant with Jesus. Maana Biblia imetuthibitisha kwamba watu wote wametenda dhambi. Kwa njia ipi? Aliyetuzaa Adamu alimwasi Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kwa mtu mmoja dhambi ikaingia ulimwenguni, na kwa mtu mmoja inatoka. Mtu wa kwanza aliyezungumziwa ni Adamu wa mwili, Adamu aliyeumbwa kwa udongo. Alipoasi, tulitoka kwa viuno vyake, tulizaliwa na asili ya dhambi. Lakini Yesu Kristo akaja kwa kukiri kupitia kwa msalaba, tunafanyika watakatifu tena, tunafanyika wana wa Mungu tena. Pigia Yesu makofi kama unaelewa kile nasema. So point number 1, how do we become? It is by repentance. Repentance. Kwa kutubu. Kwa kutubu. Baba, nimekosa, ninaomba msamaha. Unapoomba ombi hilo, mbingu inakutazama. Bwana anakubaliana na wewe. Kwa kutubu. Kwa kutubu. Kwa kutubu. Repenting. Regretting of how you've been living and taking a new way of life. Wakati unapotubu, you transfer yourself. Kitambulisho chako cha uwana kinabadilika. Sonship inageuka. Matendo ya Mitume 2:37. Matendo ya Mitume 2:37. Matendo ya Mitume 2:37 na 38. Wakati unapo repent, Mungu anasikia maombi. Hakuna ombi lingine Mungu anasikia katika maisha ya mwenye dhambi. Ombi ambalo mwenye dhambi akiliomba Hakika nalo kwa Bwana ni ombi la toba. Ndio maana leo watu wengi wanalia, biashara zinafilisika, ndoa zinavunjika, mambo yanaenda vibaya. Unawauliza inakuwaje? Anasema ninaomba lakini sioni mabadiliko. Kumbe anaishi maisha ya dhambi. Anaanza biashara inafilisika, unamuuliza inakuwa namna gani? Kumbe anaishi maisha yasiyo sawa na Jehova, yasiyo sawa na Bwana. Amekolea dhambi, anaishi katika uongo, anaishi katika uzinzi, anaishi katika dhambi. Nataka nikuhakikishie, ukiamua kuishi katika maisha ya uhuni, hakuna siku utatajirika katika maisha. Hakuna siku watakutaja kama tajiri katika mji wa Kilifi. Get my words. Ukiishi maisha ya uovu, kuna watu wamezoelea, wanaikumbatia dhambi, wanaipenda, hata wakiifanya si kwamba walighafilika, si kwamba iliwakuta kwa bahati mbaya. They purposely live in sin. Ndio wale maandiko inasema katika Waebrania 4:6 ama 6:4 ya kwamba wanaifanya damu ya mwana kondoo kuwa kitu ovyo. Maandiko inasema kwamba anayekosa inamstahili adhabu, na yeye aikanyagaye damu ya Yesu imempasa adhabu kali sana. Na kushauri, nami najishauri, wapendwa, tukatae dhambi, tukatae dhambi. Majaribu yapo, utajaribiwa, nitajaribiwa, lakini katika kujaribiwa nikatae, nisimpe shetani nafasi. Niishi maisha ya utakatifu, niishi maisha ya utauwa, nikatae dhambi. Nikishakataa dhambi, nikipiga magoti nimwambie Bwana, angalia biashara yangu, Bwana anasikia. Nikipiga magoti nikimwambia Bwana, angalia ndoa yangu, Bwana ataiangalia. Nikipiga magoti nikimwambia Bwana, ninataka kazi, Bwana atanipatia. Nikipiga magoti nikimwambia Bwana, nataka mume, Bwana atanipatia. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hauwezi ishi maisha ya dhambi na ukafanikiwa. The Bible is so definite. It is not a constitution of man that you can compromise. You can go to a referendum to change it. It is permanent. It is unchangeable. It cannot be compromised. Ninakuhakikishia, kama unaomba kazi na unadumu ukihongana ili upate kazi, you will never get a job. Ninakuhakikishia, kama unaomba Mungu akupe mume na unazunguka ukilala na wanaume hapa na pale, you will never get a husband. Never. Mungu ni mwenye haki. Mungu anatutazama, anasema kila mtu anachopanda ndicho atavuna. Hauwezi mwambia Bwana nipe mke and you are sleeping around. You will never get a wife. That's how serious God is. That's how serious God is. Kile utapata ni ukimwi. Kile utapata ni kisonono. Ile utapata ni koria, kaswende. Kile utapata ni magonjwa ya zinaa.
Kile utapata ni aibu ya kushikwa ukimbizwe uchi. Kataa dhambi, tembea katika toba ili udumu kuwa mwana wa Mungu. Wana wa Mungu wameandaliwa baraka, wana wa Mungu wameandaliwa ulinzi, wana wa Mungu wameandaliwa ufanikio, wana wa Mungu wameandaliwa expansion, wana wa Mungu wanapiganiwa na Bwana, wana wa Mungu wanainuliwa viwango kila siku, wana wa Mungu hutajirishwa na Bwana, wana wa Mungu hawakufi kwa maradhi, wana wa Mungu wanatakaswa. Sema amen somebody. The moment you make a decision to live a holy life, every blessing that has been announced in heaven, it becomes your portion. It becomes your portion. Fanyika hero kwa kukataa dhambi. Fanyika shujaa kwa kuishi maisha ya utauwa. Pigia Yesu makofi mazuri kama unanielewa. Batizwa. Batizwa na maji na Roho. Kwa nini maji? Ili uoshwe, ili nioshwe. Kwa nini Roho? Ili niongozwe. Ili niongozwe. Kuna kazi Roho Mtakatifu akishatulia ndani yetu anazifanya. Number one, ana confirm our sonship in the kingdom. Anathibitisha, anayathibitisha maisha yetu. Anautangazia ulimwengu ya kwamba sisi tumefanyika wana. He confirms on our behalf. Number two, he lives in us to teach us. Anatufundisha. Kuna siri za Bwana ambazo hazifunuliwi watu ambao hawana roho ndani yao. Roho Mtakatifu anatufundisha. Mwalimu mkuu wa maisha yetu ni Roho Mtakatifu. Kazi nyingine Roho Mtakatifu anafanya ndani ya our life, anatukumbusha. Anatukumbusha kile Bwana amezungumza. Because God is talking every day. Mungu anaongea kila siku. Mungu anaongea kila siku. Na Roho wa Mungu anatukumbusha. Anatuongoza. Tuongoza maana hatuijui njia. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu anakuambia hiki fanya, hiki usifanye. Hii kubali, hii usikubali. Hapa nenda, hapa usiende. Ondoka hapa, enda mahali hapa. Huyu mtu anayekuja kwako, wachana naye. Huyu mtu anayekuja mkubali. Huyu hadithi yake ni mbaya, huyu hadithi yake ni nzuri. Huyu fukuza, huyu kumbatia. Muongozo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana inatupasa tubatizwe katika maji na katika Roho Mtakatifu. Petro, watu waliposikia maneno haya yakawachoma mioyo yao, wakawauliza Petro na wale mitume wengine, ndugu zetu tufanye nini? Haleluya. Watu hawa walikuwa na kiu. Naongea juu ya ubatizo. Jaza Roho, nipe kifungu kingine. Petro akawajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu. Kuna watu wamebatizwa na jina la shetani, wameingizwa kwa viapo vya mademo, wameingizwa kwa viapo vya wachawi, hawakubatizwa kwa jina la Yesu. Na ndio maana wako kanisani, lakini sarakasi zimesheheni maisha yao. Wanatumika lakini wakora. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu waliingia kwa viapo vya kipepo Na ile kazi wanafanya, wanaifanya kwa nguvu bila aibu. Unashangaa mtu anafanya mambo ya ajabu bila woga. Ni ubatizo ule alipokea, ni lile agano alilochukua linamtia nguvu. Wewe ukiwa na agano na Yesu, you don't fear anybody. Unasimama unatangaza jina la Bwana. Wakikupa microphone kwa crusade, unataka watu wote wasikie sauti yako, kwa sababu agano la Yesu linakutia nguvu. Na yule ako kwa agano la shetani amepewa assignment, atembea akiangusha wachungaji na wanaume, ndoa za watu ziharibiwe, vijana waharibiwe. Ako kwa covenant.
Covenant. Ona mwana anatembea kimenona, unafikiria ni mtu, ni mafuta, ni agano la kipepo. Ananawirishwa na kazi ya shetani. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ananawirishwa na kazi ya shetani.
Wakati amekubwaga anapewa cheo kuzimu. Yule mjasiri vile vile Bwana anataka watu wajasiri wa kuihubiri Injili. Shetani naye utafuta majasiri wake wa kuharibu kazi ya Bwana, lakini atukuzwe Jehova, kwa sababu Bwana amesema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaliweza. Yesu amesema nitalijenga. Nataka nikwambie, haijalishi adui atasema nini, haijalishi adui atapanga nini, haijalishi atatumia kipaza sauti gani, lakini kanisa la Bwana litajengwa, kanisa la Bwana litainuka, watakatifu watabaki watakatifu, El Shaddai itasimama na adui ataaibika, na mwisho akufi